Tunaenda kushema kwa mjomba Nchumali. Ai, tunaenda kushema wapi? Kwa mjomba Nchumali.
Nendeni mukaseme kulani nanyi, simuogopi mjomba Nchumali. Nimeshindiliwa vimbola mbalimbali na Athumani Makofi, vimbola mchekeche, mjegeje na mnyeng'emo, siogopi yoyote. Kikili kikili kikili
Nchumali, mjomba Nchumali, Nchumali, mjomba Nchumali,
kikili kikili kikili, bado kikili huku nako kikili kikili.
Mjomba Nchumali.
Safi sana. Kumbe bado mpo active. Mjomba Nchumali mwamba sio mwamba?
Mwamba.
Safi sana. Sasa niwaambie tu, naamini mshaamini kwamba yule aliyemchukua yule kondoo si kibwengo, ni mizimu iliyemchukua. Mizimu ya mjomba Nchumali ndiye iliyemchukua yule kondoo, wala si kibwengo kama tulivyokuwa tunadhani.
Hata mimi niko pamoja na wewe mjomba Nchumali. Naamini mizimu imepokea kafara yetu.
Kadhalika mimi pia Black America ndevu mbili, kipalangoto, jitu jeusi Black Eagle, na kuamini baba mjomba Nchumali, na naamini yule kondoo amechukuliwa na mizimu yako, si kibwengo. Nisipingane tu na nyie, na mimi niko pamoja na nyie ndugu zangu. Mjomba Nchumali baba, mimi naamini kondoo imechukuliwa na mizimu yako, hata mimi naamini hivyo. Japo nina wasiwasi moyoni. We bungubungu wewe, acha kuwa na wasiwasi bwana mdogo. Mimi ndo kikili kikili mjomba Nchumali. Hakuna chula yoyote atakayeweza kukatisha mbele yangu nikamwacha salama. Mimi ndo katili wa makatili. Hebu jitulize bwana mdogo. Tunapewa moyo, lakini mimi bado wasiwasi umenijaa tumboni, nasikia sufuria zinagongana mbwembwele mbwembwele. Uwi, kweli yule aliyemchukua kondoo ni mzimu ama kibwengo? Mimi nitajuaje kama ni mzimu? Nitajuaje kama ni mzimu?
Manyuzi. Mjomba Nchumali, mimi naona bungubungu anazidi kuwa bwabwa tu, linachekacheka wasiwasi wa nini, wakati ushaambiwa kwamba aliyekuja kumchukua kondoo si kibwengo, ni mzimu. Sasa wewe wasiwasi wako uko wapi? Mjomba Nchumali katili wa makatili amekwambia jitulize, yeye atamaliza kila kitu. Sasa kwa nini unataka kutucheleweshea muda? Mjomba Nchumali, tupe ratiba zinazoendelea hapa. Kama hamna kinachoendelea, turudini kambini.
Wazo zuri sana hilo Bimlole. Huko tunakoelekea, huyu bungubungu tutakosana, kwa sababu naona anazidi kuwa bwabwa tu. Ina maana huniamini mimi bungubungu? Umeishi na mimi miaka mingi sana na nimefanya mambo mengi ukaniamini. Iweje sasa hivi usiniamini? Hebu jitulize bwana mdogo. Sasa kinachoendelea hapa ni kitu kimoja tu, halafu tutaondoka. Tuimbe wimbo wa kumalizia tambiko. Kibwengo useku ntonyonya,
Nina mwanangu kwa mgongo.
Useku ntonyonya,
Nina mwanangu kwa mgongo.
Useku ntonyonya,
Nina mwanangu kwa mgongo.
Oho. Mbona kama ndo mmeita vibwengo? Kama kuna mtu anakuja maeneo haya, vibwengo vinakuja uwi. Kibwengo mimi bwana nitonyonye, nina mtoto mgongoni sina.
Kondo hota tena ni nkondo, kuna nkondo tena, kuna shida kubwa huko imejitokeza. Zumbe mkuu kawa nyang'au tena katili lililopitiliza. Mimi mwenyewe kanifyatua katika hali ambayo si ya kawaida. Nimesikia tu fyatu kama ngili mwenye upwiru. Jamani, mimi niwaambie tu, Zumbe ndo msaliti. Hata huyo kondoo mliosema kachukuliwa na kibwengo, si kibwengo, ni Zumbe huyo.
We Bikachala, nahisi umevurugwa. Zumbe huyu ninayemjua mimi, Togwa Mnyweso, hana uwezo wa kufanya hivyo vitu na hawezi kunitisha mimi hata mara moja.
Zumbe si yeye aliyemchukua kondoo. Kondoo tumemtoa kafara.
Asitupotoshe huyu msaliti mkubwa. Yule kondoo amechukuliwa na mizimu, si Zumbe. Hembu ondoka hapa msaliti. Kwanza tulikuwa tunakutengenezea kibomu, tuje tukushikishe adabu. Hatutaki kuwa na mtu msaliti kama wewe, bibi mwenye tamaa. Achaneni na huyo kondoo kwanza nyie mapila. Nisikilizeni mimi. Sawa, mimi niko pamoja na nyie. Huyo kondoo tufanye amechukuliwa na mizimu. Zumbe, tatizo lipo kwa Zumbe. Zumbe amekuwa na nguvu za ajabu na amekalia kiti, kasema hakuna wa kumtoa. Bora huyu dogo amekuja, nahisi mtamuelewa, maana mimi mnaona kama nabwabwaja tu na wadanganya eti msaliti. Sikilizeni vitu hivyo. We Shemtoi, waambie ni kitu gani kinaendelea ngomeni. Kuna umafia umetendeka ngomeni. Kuna mtu amechukua kiti kimangoto, amesema kwamba hakuna mtu yoyote atakayeweza kumtoa, si mjomba Nchumali wala yoyote kutoka kwenye timu yetu. Na hivi mimi nimekuja, nilivyomuona Bikachala kakimbia, na mimi nimekimbia, maana lile libwana linaonekana lina nguvu za ajabu. Mtu mwenyewe ni Zumbe.
Eti ana nguvu za ajabu. Zumbe bwabwa la mabwabwa. Yaani hiki kitendo alichokifanya ni sawasawa na kunishika kwenye vinyanyamshenzi. Siwezi kumwacha salama. Ngoja niende nikamfanye kitu kibaya. Na waahidi nitakuja naye hapa akiwa kwenye hali ya kondoo. Tuongeze kafara ya pili. Waungwana, mimi naisikia hamu ya kukata gogo kabisa. Yaani nasikia gogo limekuja kiunoni. Lakini nikienda msalani, mbona nasikia migalambuzi tu mbwambwambwa mbwi. Naomba mniambie nina shida gani? Wasiwasi.
Jikaze bungubungu, utakuwa unaumwa minyoo ya wasiwasi.
Athumani baba, Kitundu Shemtoi ni wasaliti wakubwa. Tena wamekusaliti siku ile ile uliofanyiwa tukio la kikatili. Shemtoi bila roho ya huruma aliamua kwenda kuungana na mjomba Nchumali. Sasa mimi nilikuwa naomba unipe nafasi moja tu nikatesti mitambo ya hizi nguvu ulizonipa, niende kwenye pango la mizimu. Naona mjomba Nchumali na watu wake bado wapo huko.
Nenda, lakini mjomba Nchumali niachie mie. Muache kabisa, alilaksi, nina surprise yake. We nenda kapambane na mmoja kati ya Shemtoi ama Kitundu, kawachakaze mashavu ili wajue kwamba usaliti ni sumu.
Ni sumu.
Usaliti ni sumu.
Ni sumu. Nisikilizeni nyie matwantwa, mjomba Nchumali ni chuma cha mugosi, siku zote ni chuma cha mugosi. Subirini hapa amlete kondoo wa pili tumtoe kafara. Mimi naamini yule kondoo wa kwanza amechukuliwa na mizimu, na ili mjue kwamba kachukuliwa na mizimu, mimi naona upala wangu umesisimka, nimepata nguvu mpya, hakuna mtu wa kunigusa hapa. Wote nawaona mabwabwa, Bungubungu bwabwa, Bikachala bwabwa, Bimlole bwabwa, hata wewe Shemtoi dogo bwabwa. Huyu dogo ananizidisha hasira, yaani licha ya kuwa nina hasira za kutosha na siamini haya mambo yanayoendelea hapa kama ni ya kweli, ila bado ananichokoloa. Mimi sio bwabwa dogo, baada ya mjomba Nchumali ni mimi. Nipeni heshima zangu.
Heshima za kibwabwa.
Haya bwana. Sawa tu bwana, mimi nina imani yule kondoo hajachukuliwa na mizimu, yule bwana kasaidiwa. Na usikute yupo hai sasa hivi anatuchola tu. Ui. Oho, wandewa wameingia. Oho, wandewa wameingia. Kivumbi leo. Kaka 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 Babu Kombo.
Mpendwa mtazamaji, Ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu kwa haraka, tafadhali bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video.